Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Mountain of Disciples Ministry, mahali pale ambapo unanipata ukiwa katika nyumba yako. Tunaendelea na kuhubiri Injili siku ya leo ya kwamba Bwana wa mabwana, leo ni siku ambayo ni ya Pasaka, ni siku ambayo tulikuwa tumeingojea sana, ya kwamba Bwana wa mabwana lazima leo akaponye watu wake, lazima kuwe na ukombozi katika jina la Yesu Kristo. Yeye mwenyewe kupitia kwa mateso ambayo ameteswa yeye, mateso kama hayo inaenda kuleta uponyaji katika maisha yetu. Na kwa hivyo nataka tukaangalie katika kitabu cha Luka Mtakatifu namba 23 44 to 49. Maandiko inasema hivi: now it was about the sixth hour, and there was darkness over all the earth until the ninth hour. Then the sun was darkened, and the veil of the temple was torn in the two. 46. And when Jesus had cried out with a loud voice, he said, "Father, into your hands I commit my spirit." Having said this, he breathed his last. So when the centurion saw what had happened, he glorified God, saying, "Certainly this was the righteous man." 48. And the whole crowd who came together to that side, seeing what had happened. 48. And the whole crowd who came together to that side, seeing what had been done, beat their breasts and returned. But all his acquaintance and the women who followed him from Galilee stood at a distance, watching these things. Maandiko inasema ya kwamba ni wakati Yesu alipokuwa akipelekwa pale msalabani, na maandiko inasema ya kwamba kulikuweko na watu ambao walikuwa wanamfuata. Wakati mwingine, wakati alipokuwa anakaa na Judas Iskarioti, mtu ambaye alikuwa anamuonyesha kana kwamba wako pamoja, mtu ambaye alikuwa anamuonyesha ya kwamba wanaendelea pamoja na wanaishi pamoja, wako na ule umoja, lakini baadaye akamsaliti. Hivyo ndivyo ninasema ya kwamba masaa imefika ya kwamba Mungu akaweke curfew kwa wale ambao wanakutesa. Mungu akaweke curfew kwa maadui wako, maana maandiko inasema kuanzia saa 6 mpaka saa 9 kukawa na giza ulimwengu mzima. Na hivyo Bwana wa mabwana leo hii na masaa kama hii na kuanzia sasa na kule mwisho mpaka saa 9, Bwana wa mabwana ameanza operation yake ya kwamba ameweka curfew na dunia yote ikawa na giza, maana malaika wa mbinguni watatembea kila mahali. Kwa masaa 4 Bwana wa mabwana ataonekana. Kwa masaa 4 kutakuwa na giza katika ulimwengu mzima, kutakaa na giza. Na hapo hapo katika hicho kipindi Bwana wa mabwana ndio atamalizana na magonjwa ya kila aina, magonjwa sugu, magonjwa ya kila aina, magonjwa ya korona, magonjwa ya ukimwi. Bwana wa mabwana anaenda kumalizana nayo kwa masaa 4. Kuna curfew ambayo imewekwa na Mungu wetu kule juu mbinguni ya kwamba masaa 4 kuanzia saa hii sasa tuko saa 6 mpaka saa 9 kutakuwa na operation zikiendelea, na hivyo Bwana wa mabwana anaenda kuponya watu wake. Ikifikia saa 10 kuna watu watakuwa wameinua mikono juu na kusema ya kwamba Bwana anaweza. Kuna watu watainua mikono yao juu waseme ya kwamba kunaye Mungu anaweza, na kuna watu ambao wanaenda kuponywa mchana wa leo, ya kwamba hii curfew itakapokuwa na operation zikiendelea kwa masaa 4, na Bwana wa mabwana atatembea kwa hicho kipindi na ataponya nchi yetu, ataponya ulimwengu mzima, na dunia yote itasimama na itainama na kusema ya kwamba Yesu ni Bwana. Na kwa wakati kama huu, wapendwa, kuna watu wamekaa chini kama vile Judas Iskarioti alikaa chini, akakaa chini na watu wengine, akakaa chini akimsaliti Bwana, aone vile na njia ambayo atamsaliti Yesu. Lakini maandiko inasema ya kwamba wakaelewana, na walipoelewana vile atapewa pesa ngapi na vile wataenda kumkamata.
Mata, maandiko inasema ya kwamba hicho kikao kikawa, na Yesu akasema ya kwamba yote yamekwisha pale msalabani, yote yamekwisha. Hivyo ndivyo ninasema siku ya leo ya kwamba masaa 4 kuna kitu itakuwa ikiendelea katika ulimwengu mzima, kuna mambo itakuwa ikiendelea, operation za Mungu, na baada ya masaa 4 ulimwengu mzima utakuja kujua ya kwamba kunaye Mungu. Bwana wa mabwana mahali hako anasema ya kwamba lazima watu wake wakapone kutokana na njanga zote mbaya. Hivyo mahali ulipo, ukiwa katika nyumba yako, mahali pale unanipata, uka ombe pamoja na mimi kule mwisho, maana naomba Mungu sasa hivi mahali huko Bwana akakusaidie, Bwana akakuonekanie, Mungu akakushindanie, kwa maana katika hicho kipindi cha masaa 4 kuanzia sasa mpaka saa 9 kuna mambo inaenda kutokelezea, kuna mambo inaenda kutendeka, mambo ambayo si ya kawaida. Ni kwa maana kuna kavyu Mungu ameweka katika maisha ya wale ambao wanamtafuta. Na kule mwisho Malaki anasema kifungu cha 4 ya kwamba njia la wokovu litakuja kuwatokelezea, litakuja kuwatokelezea wale wanao mtumainia Bwana. Mahali ulipo, inua mikono yako sasa tukapate kuomba pamoja na wewe, tukiingia katika hiki kipindi cha kavyu ya Mungu ambao anaenda kuweka kwa masaa 4. Baba, ninakushukuru ni kwa maana wewe ni Bwana na hakuna mwingine aliye kama wewe, Jehova Shama. Mahali hapa tuko Bwana wa mabwana, tuko katika madhabahu yako, niko katika madhabahu yako Bwana, nikiinua mikono juu Bwana, nikisema kana kwamba operation zako zimeanza kuanzia saa 6 Jehova, na masaa 4 Bwana ikienda kuisha, kuna mambo inaenda kutendeka makubwa katika ulimwengu mzima Bwana wa mabwana. Kuna watu ambao Bwana wa mabwana wanaenda kupona, kuna watu Bwana unaenda kuwainua, kuna watu ambao Bwana wa mabwana unaenda kuwashindania. Hivyo Mungu ishie milele, ukawashindanie Bwana wa mabwana wale ambao Bwana wako kwa upande wako. Najua ya kwamba unasema ya kwamba jua la wokovu litaenda kuwatokelezea wenye haki Bwana wa mabwana. Mungu ishie milele. Kijito Bwana cha utakaso ni damu yako Bwana wa Bwana. Watu wako wakizama katika maombi na katika damu yako Bwana wa Bwana, ukawaponya na ukaponya ulimwengu mzima, na ni kwa jina lako Bwana twaomba tukiamini.
Amen.
Amen.